Sasa alivyokuja kwenye dirisha dogo pale, unakuta mtu kama Kibabage akaongezwa. Ile kitu kwako wewe haijakuvunja moyo kuona kwamba mbona nimeonyesha kitu kikubwa sana, lakini mtu kama wewe anaongezwa, haijakuvunja moyo kiasi fulani?
Kiukweli mimi imenipa moyo kwa sababu ukiangalia kwenye position yangu mimi ambayo nilikuwa nacheza, mimi nilikuwa niko mwenyewe unajua, kwa sababu Nabi alikuwa anatumika kama midfielder. Kwa hiyo kiuhalisia kama mtu yupo mwenyewe inaweza katokea labda kadi za njano au mtu injury ikashindwa kukava vizuri, lakini kuongezeka kwake kiukweli mimi kumenitia moyo kwa sababu ili mimi niwe bora lazima nipate changamoto nzuri. Uwezo ukawa bora afu ukapata changamoto ambayo sio nzuri, utakuwa unabweteka, mimi sinacheza, mimi nafanya hivi. Lakini unapopata mtu ambaye ni bora, una uwezo wa kujifunza, una uwezo wa kupambana ili na wewe upate nafasi. Na alhamdulillah tunapambana kwa pamoja, tunasapotiana. Yeye akipata nafasi mimi namsupport kwa 100%, na yeye mwenyewe pia mimi nikipata nafasi kama kwenye mechi ya FA au kwenye mechi ile ya klabu bingwa, na kwenye mechi pia ya dabi niliingia dakika kadhaa, ananipa support 100%. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Sasa hapo kwenye mechi ya dabi pale kuna maneno ambayo alikuambia. Kitu gani kikubwa ambacho alikuambia Kibabage kwamba mwamba sasa hivi tupo hivi hivi, kitu gani kikubwa ambacho alikwambia?
Hilo swali naweza nikasema hilo swali nimetumiwa sana, yani watu wameniuliza sana. Nikashindwa hata kujibu, naweza kusema lakini exclusive ni kwamba wakati anatoka aliniambia tu, mwanangu unaingia kwa dakika hizi na hatujaruhusu goli, unaingia na nenda kaendeleze pale ambapo nimeishia, nenda kapambane kamalizie hizi dakika na kuamini. Ndio maneno ambayo aliniambia pale.